Na mpendwa mtazamaji wa Shauri Jema TV, leo ni siku ya pekee, Dominika ya 11 ya mwaka B wa kanisa. Wanaume Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wanapokusanyika katika mkutano wao wa kikatiba katika parokia ya Mtakatifu Thomas More Mbezi Beach, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hawa ni wenzetu kutoka katika dekania ya Mbagala. Kwa umoja wao wamekuja pamoja na wamekuja na gari moja. Hii ndio inaonyesha ushirika, ushiriki na umisionari. Kwa wenzetu hawa wanatuinjilisha kwa namna ya pekee. Wengi ni watu wazima, lakini vijana tunavutwa kuingia katika uongozi. Karibu mwenyekiti, utueleze namna ulivyo organize mpaka kufika hapa.
Asante sana. Kwanza nishukuru kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tumekubaliana kwamba tuwe tunakwenda kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kufahamiana zaidi. Dekania ni moja ya Mbagala, lakini bado parokia ni ziko 13 katika dekania yetu, lakini bado haitoshi kwamba tunapokuwa pamoja basi tunaendelea kuzoeana zaidi. Kuna watu unaweza kusema tuko katika parokia zetu 13, kumbe hatufahamiani, lakini usafiri wa pamoja unatujenga sasa, tumeshakuwa ndugu na tuna imani kabisa tunapoendelea hivi tutatambuana hata kwenye majumbani kwetu tunaweza tukafikia hapo. Basi tumshukuru Mungu, wote wanaitikia tunapokwamba tukusanyike tuweke mchango kwa ajili ya usafiri, wanaitikia. Kama unavyoona hivyo, hakuna hata parokia ambayo imeacha kufanya hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana na tunapenda ushirikiano huu uendelee kudumu. Basi
Nikushukuru mwenyekiti kwa kuweza kutuinjilisha machache haya kwa namna ambavyo mnavyoshiriki katika utume huu ambao pekee tumepata kutoka kwa Mungu kama sisi wanaume, kwa mithili ya Mtakatifu Yosefu ambaye ndio baba mrishi aliyekabidhiwa familia ya Yerusalemu na akatembea nayo, na tazama leo tunaye mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa namna ya pekee ni kushukuru na niwaambie wanaume kwamba sisi ndio wanaume nguzo imara katika kanisa na tuna jukumu la kulinda kanisa. Tuwalinde mapadri wetu, maaskofu, tuwalinde wake zetu, familia zetu kama jukumu tuliopewa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Mbagala, hongereni sana.
milele amina. Naomba niongezee jambo moja. Umesema tuwalinde mapadri, na ni kweli kwamba tunapoelekea huko tujitahidi sana, hasa kina mama WAWATA hawa wasizoee sana nyumba za mapadri. Sisi wa baba, baba zetu wale ni wa baba, sio mama. Kwa hiyo anatoka mama WAWATA anakuja kusema kwamba nimeona kitanda cha baba au cha padri hakina shuka, hakina godoro, hakina namna gani. Ni kwa nini? Kakiona namna gani? Kaona kupitia njia gani? Kumbe sisi kina baba tu wa kwanza kukagua nyumba za mababa, sio kina mama. Ujumbe unapo
Asante na kushukuru kwa raha hiyo. Nafikiri wa baba tumesikia, na jukumu letu ni kukagua nyumba za mapadri kuhakikisha ziko salama, ziko safi, kwa sababu sisi tumepewa jukumu hilo. Tumsifu Yesu Kristo.
milele.
Jina langu ni Julius Ruyangura, Shauri Jema TV, Mbezi Beach, Thomas More, na katika mkutano wetu wa jimbo.